Nipo Bagamoyo mjini, nipo katika tawi la klabu ya Young Africans na niko na wadau mbalimbali wa tawi hilo, na leo tutazungumzia mwenendo wa timu ikiwemo pia mchezo ambao umemalizika baina ya Yanga na Tabora United, ambapo kama tunafahamu Yanga walipoteza, na mambo mbalimbali kuhusu klabu ya Yanga. Yes, niko hapa na ndugu yangu. Mambo vipi?
Mambo safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salum Rashidi Abdalla.
Ndio.
Ni makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Bagamoyo.
Ndio. Pole sana kwanza na kipigo kizito kutoka kwa Tabora hapo jana.
Asante sana ndugu mwandishi.
Ndio. Sababu ni nini? Mechi ya pili mfululizo Yanga anapoteza katika ligi kuu. Ilianza na Azam, sasa hivi Tabora. Nini sababu Yanga kupoteza michezo hii?
Hapana, kuna sababu yoyote, ni mchezo tumezidiwa, na kikubwa zaidi labda tunasema katika timu yetu tulikuwa tumejiachia sana, tumejiamini sana katika kucheza, na pia labda tumshauri kocha tumwangalie anapoanza mechi kama zile, tuwe na tuwaheshimu wapinzani wetu. Kosa la kuto kuwaheshimu wapinzani wetu ndio sababu ya adhabu tulioipata katika mchezo ule wa jana nilioangalia.
Kwa jana hamkuwaheshimu Tabora. Kwa namna gani ambavyo unadhani hakuwaheshimu Tabora United?
Hatukuwaheshimu Tabora United kwa sababu tuliwaona ni wadogo, lakini katika mchezo lazima umheshimu mpinzani wako, na hii ndio ilitugharimu kwa sababu magoli yote tuliofungwa ni magoli ya aina moja. Walituachia tucheze mpira, tumecheza mpira, tukifungua njia za katika nafasi ya kufunga tunakosa, tukipoteza wanatemi wenzetu wanakimbia mbele, wanapiga pasi ndefu za kuingia, ndio waliotufunga. Kwa maana hiyo tulikosa kuwaheshimu wapinzani wetu, ndio sababu ya kufungwa jana.
Sawa sawa. Yapo maneno kwamba kocha ameishiwa mbinu, baadhi ya watu wanaongea kwamba kocha kiwango chake kimeshuka kwa muda huu. Unamzungumziaje kocha Gamondi?
Mimi siwezi kumzungumzia kocha kwa kipindi hiki.
Ndio.
Kikubwa zaidi kocha awaambie wachezaji wanapocheza awe na kuheshimu na mpinzani wako unayecheza naye. Hilo ndio maoni yangu, lakini kocha bado tunaye.
Ndio.
Yupo, ila anakosa ubunifu wa kuto kuwaheshimu wapinzani wake, kwa sababu jana sisi tulifunguka mwanzo, timu ilicheza mwanzo hadi mwisho. Hata ukiangalia ball position 81 kwa 19, lakini sisi wenye 81 tuliadhibiwa kutokana na makosa ya kuto iheshimu mpinzani wetu. Ndio sababu.
Okay. Kwa mwenendo wa ubingwa unasemaje?
Mwenendo wa ubingwa bado umepema sana. Ubingwa bado upo katika asilimia karibia 75 Yanga. Tutajipanga, tutamshauri kocha kama anatuelewa, atatusikia, tuwaheshimu wapinzani wetu tutakapocheza ili tuendelee kufanya vizuri.
Ndio.
Kikubwa zaidi kuwaheshimu wapinzani wako unaocheza nao. Unapowaheshimu unaweza kujipanga na kujua nini cha kufanya kuliko ukifunguka moja kwa moja mwanzo hadi mwisho.
Sawa sawa. Niko na ndugu yangu mwingine hapa. Jitambulishe kwa majina kwanza.
Kwa majina naitwa Mr. Ibrahim.
Sawa sawa.
Ndio.
Wewe katika tawi hili ni kiongozi au ni mmoja wa mwanachama?
Mimi ni mwanachama.
Mwanachama.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa timu inapoteza mechi ya pili mfululizo, mechi ya Azam, sasa hivi mechi ya Tabora. Shida iko wapi? Unadhani shida iko wapi?
Mi naweza nikasema sababu ziko mbili. Sababu ya kwanza, timu imecheza mechi ngumu kama nne hivi mfululizo na muda wa kujiandaa ulikuwa mfupi sana. Kwa hiyo kwenye mechi hizi mechi nne mfululizo unaweza utarajie mambo kadhaa. Jambo la kwanza, uchovu kwa wachezaji, lakini jambo jingine, kwa kuwa unacheza na timu ambazo zina ushindani mkubwa, kuna uwezekano wachezaji kupata kadi kwa kuwa watakuwa wanatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo hicho ndicho kilichosababisha baadhi ya wachezaji wetu Kupata kadi za njano, lakini baadhi kuumia, na hii imesababisha hata ile mechi ya Azam kumkosa mchezaji mmoja tegemeo kabisa, Ibrahim Bacca. Lakini hii mechi ya Tabora tulikuwa na mabeki karibu mabeki wanne, tunamaanisha yule aliyeumia Boka upande wa kushoto, yao alikuwa mgonjwa muda mrefu kidogo, lakini hapa katikati kuna Bacca mwenye kadi nyekundu na Dickson Job alikuwa na kadi za njano. Kwa hiyo hii imesababisha timu yetu kuwa na mapungufu. Na wale ni wachezaji muhimu. Kwa hiyo mimi natazama kupoteza kwa michezo hii miwili katika maeneo haya.
Okay.
Ndio.
Kwa sio kwamba kuna baadhi ya viwango vya wachezaji vimeshuka?
Kuna baadhi ya wachezaji unaweza ukasema viwango vimeshuka, lakini kwa sababu pia ya kutumika muda mrefu. Kwa mfano Azizi. Azizi anaonekana kiwango chake kimeshuka kabisa. Azizi kiwango kimeshuka, lakini pia hata ukimtizama Max anacheza lakini anajituma sana, hivyo kupelekea kuchoka, na kwa sababu hapumzishwi tunamuona kama kiwango kimeshuka, lakini ule ni uchovu.
Okay. Kwa nini kifanyike kukabili tatizo la uchovu, wachezaji kuchoka kutokana na kutumika sana?
Mwalimu aamini baadhi ya wachezaji. Kwa mfano ukiangalia mechi ya Tabora, hata Diarra hakuwa mchezoni. Ukimtizama namna alivyokuwa anasimama golini na namna alivyokuwa anawaelekeza hata mabeki wake, mara nyingi huwa tunamuona ni mtu wa kusogea. Lakini ukiangalia kwa mechi nzima ya Tabora alisogea mara moja tu. Kwa hiyo aamini baadhi ya wachezaji. Ana magolikipa wengine wawili, Komeni pamoja na Msheri, hawaamini. Lakini kuna Kibwana hatujui ana tatizo gani, ambaye ndo ni fullback wa upande wa kulia. Angemwamini acheze. Kama hataonyesha kiwango kizuri basi atamtoa, lakini ndo eneo lake.
Kwa mtu kama Kibwana ambaye hapewi nafasi, wewe unashauri kwamba aanze kutumika mara moja?
Atumike, tumuone. Kwa sababu tunaona kavalishwa, kakaa bench, lakini hachezi.
Je, mbinu za kocha ni kwamba mbinu zimeanza kusomeka na wapinzani au tuzungumzie kidogo kuhusu kocha kiutaalamu?
Mbinu zinaweza zikawa zimezoeleka au zinafahamika na baadhi ya wapinzani. Lakini yeye si mwalimu na mifumo si iko mingi. Kwa mfano mechi ya jana Tabora walikuwa wanakaa nyuma kama timu nyingine zinavyocheza na Yanga. Lakini Pacome ni mtu ambaye anaweza kudanganya, yani ni mtu anayeweza kupenya.
Ndio.
Sawa, kwa nini unamtoa?
Labda alikuwa anataka Chama na mwenzake yule waingie na Dube.
Hapana, angemtoa Azizi akamuingiza Chama, Pacome akabaki kwanza.
Okay.
Kwa sababu Pacome hakuharibu sana. Alicheza na alisababisha foul na penalti. Maana alikuwa anaonyesha ni mtu anayeweza kulikaribia lango. Kwa nini alimtoa? Lakini kuna mchezaji kama Duke Abuya, kwa nini apewi nafasi? Ukimtizama Duke na Sure Boy, inawezekana Sure Boy akawa mzuri kwenye kupiga pasi, lakini sio mzuri kwenye kutembea. Duke ana uwezo wa kutembea, anaweza kutembea kwa haraka tuseme. Timu inaposhambuliwa anaweza kushuka. Lakini ukijaribu kuangalia kwa mechi ya jana tunashambuliwa ya hasa yale magoli mawili, goli la pili na la tatu.
La pili na la tatu.
Wamekutana na mabeki kama wawili tu. Ukimwangalia Kibabage yuko juu, amekwenda kushambulia, ameshindwa kurudi. Hapa chini akawa anahangaika Mwamnyeto pamoja na Aucho.
Neno kwa mashabiki wa Yanga, vipigo viwili hivi ambavyo kimoja hakikutarajiwa kabisa, hiki cha Tabora hakikutarajiwa. Nini ujumbe gani unawapa mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga kwa wakati huu?
Yanga ni timu kubwa, na tunasema kwa mechi hizi mbili tunapitia nyakati ngumu, tunatakiwa tutulie. Mimi naamini viongozi wameona Watachukua hatua, tunawaamini.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, niko na mzee wangu hapa. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Ya, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hanga J Mgumila aka Hanga wa Yanga, mweka hazina wa tawi la Yanga Bagamoyo.
Ndio. Mweka hazina wa tawi. Sasa nini ilikuwa shida mpaka Tabora ambao hawakutarajiwa kuifunga Yanga wakaweza kupata matokeo dhidi ya Yanga?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi maelezo yangu hatoenda mbali sana na mjumbe aliyetoka hapa.
Ndio.
Kwanza Yanga fatigue inasumbua kwa sababu imecheza mechi nne kubwa mfululizo ndani ya masaa 72. Sasa mashabiki na ndugu waandishi, nyinyi huwa mpira wa Tanzania mnaufananisha sana na Ulaya, lakini masaa 72 ya Ulaya ni tofauti na hapa. Masaa 72 ya Ulaya unacheza leo hapa uwanja, lakini unaenda kucheza kesho ndani ya dakika 30 umeshaingia nchi nyingine, aidha umeshaingia mji mwingine. Lakini hapa ndani ya siku moja hujaumaliza mkoa kwenda mkoa mwingine, lakini mtu anakuhesabia masaa 72. Hapa masaa 72. Sasa hiyo mimi sikubaliani na waandishi wa habari au wachambuzi. Lakini la pili, nisiende mbali sana na mjumbe aliyetoka. Yanga ni timu kubwa na wachezaji waliosajiliwa ni wengi 27 ambaye wote wa kuaminika. Mimi sitaki niingie lawama sana na Gamondi, lakini ni lazima nitoe hoja kwa sababu si mwalimu, lakini tumeona na hata jana walikaa muda mrefu na kocha mwenzao wanajadiliana, lakini wamekosa msaada nini wafanye ili timu ianze kujisukuma. Jana timu sisi tunajua beki haipo kwa sababu tuna Jobu na Baka ambaye ndio muhimili wa timu, lakini hawapo. Lakini sasa kilichotokea, hata mimi nilitarajia kwamba kama angeanza Mwamnyeto angecheza na Duke Abuya, na huku upande wa kulia angeanza bwana Kibwana, kwa sababu Kibwana nakumbuka Nabi alikuwa anamtumia namba 2 na alikuwa anamtumia namba 3.
Ndio.
Ina maana ni mchezaji ambaye mwenye experience ambaye anajua nini afanye. Sijui kama atakuwa labda anaumwa au ana shida nyingine, siwezi kujua.
Yuko fiti kabisa, yuko fiti.
Lakini hilo ni kosa la kwanza kwa kocha. Lakini la pili, siendi mbali tena na mwalimu hapa. Ile timu nafikiri dakika 30 hata sisi tulikuwa tunaangalia, tulishaona uzito uko wapi. Sisi watazamaji pamoja sio makocha tuliona uzito uko wapi. Kwa hiyo pale Msonda hakustahili abaki peke yake. Ina maana angeingiza striker muongo ambaye Mzize angeanza naye. Mzize atokee kulia, Msonda asimame katikati. Lakini vile vile na sabu ilikuwa inamuhusu bwana Aziz Ki ili Chama na Pacome waweze kuingiza mashambulizi, kwa sababu tunajua sisi udhaifu wa Gamondi tunaujua. Gamondi timu inapokaa chini hana uwezo wa kuifungua. Sisi baadhi ya Yanga tunayoangalia mpira kwa makini tunajua hata timu ikikaa chini Gamondi kuifungua ni ngumu. Lakini kuna watu wawili ambaye Mzize na Pacome wale wana nguvu na kuweza kufungua, na hata kidogo alichokifanya Pacome ndicho tulichopata penalty ambaye Aziz Ki amekosa. Lakini yote kwa yote Yanga timu kubwa, sisi hatuwezi kuelekeza lawama kwa kocha kwa sababu hakuna timu isiyofungwa. Timu zote zitafungwa, lakini kama kauli mbiu yetu daima mbele nyuma mwiko, yale yamekwisha.
Ndio.
Sisi tutajipanga tena. Yanga timu kubwa, mechi bado tunazo mechi 20 mbele. Kwa hiyo nafikiri na bado kuna dirisha dogo. Kwa hiyo kocha mwenyewe atajua mapungufu yake yako wapi, aongeze nani, apunguze nani, hilo hatutaweza kumwingilia. Yeye atashauriana na uongozi wake.
Inasemekana kwamba uwanja wa Azam Complex labda pia unachangia Yanga kutopata matokeo siku hizi. Hilo wewe kwako unalionaje?
Hapana, hili mimi silichukulii kama lina mashiko, kwa sababu sisi ubingwa mwaka jana tumechukulia Chamazi, na ule uwanja tukuanza kuutumia mwaka huu. Ule uwanja tumeanza kuutumia hata kwa mwaka juzi, na ule uwanja waliuhama mpaka Azamu wenyewe waliuhama, wamerudishwa na TFF wacheze pale, na wao wenyewe wamehama, tukawa kama sisi ndio wenyeji. Tumewafunga Azam pale, tumewafunga Taifa, na ikawa sasa Azam wakawa wanapata matokeo Taifa au uwanja wa Amani Zanzibar kuliko uwanja wa kwao. Kwa hiyo hilo swala mimi silichukulii kama lina mashiko, kwa sababu ni swala ambalo Watu wanasema kwamba kufa kwa nyani miti yote inateleza. Sasa kama utauacha uwanja bora kabisa na wa kisasa wa Azam, ukiachana na uwanja wa Taifa, utaenda uwanja gani Tanzania bara hapa?
Wengine wanasema wanataka muhamie KMC.
KMC sawa, unaweza ukautumia kama KMC, lakini Yanga ina mashabiki wengi. Uwanja wa KMC unaingiza mashabiki 3,000. Uwanja wa Chamazi unaingiza mashabiki 10,000. Sasa huoni tunajichosha tu? Ina maana unatoka hapa unafika Mwenge uwanja umeshajaa. Kwa hiyo cha msingi tuvumilie, tumwamini kocha na tuamini uongozi.
Yeah. Wachezaji wa Yanga baadhi wanakuangalia hivi sasa. Neno kwa wachezaji wa Yanga kuwapa moyo na mengine kuhusiana na msimu mwenendo unavyoenda.
Mimi neno kwa wachezaji wa Yanga, mimi niseme labda mimi nimeanza kuwaona wachezaji wengi wakicheza. Kuanzia kina Mohamed Hussein, kina Makumbi Juma, kina Abedi Mziba, wakina Chama, sio Chama huyu, Chama Jogoo. Sasa na nikirudi nyuma kidogo, nafikiri hujazaliwa. Kuna mwaka mmoja kuna golikipa anaitwa Joseph Fungo. Amedaka msimu mmoja peke yake na mpaka Yanga imechukua ubingwa. Sasa nafikiri hao wachezaji sasa hivi warudi nyuma kwenye historia kwa wachezaji waliopita. Nafikiri Mohamed Hussein Machinga ni rafiki yangu, anakuja sana Bagamoyo na kama ananiona atajua. Warudi kwa Mohamed wakae naye, wajue miiko ya uchezaji. Kwa sababu swala la mchezaji kuchoka, wewe ndio kazi yako. Sisi tunawaonea huruma kweli wamechoka, lakini wewe ndio kazi yako. Ina maana kwamba mwalimu akisema leo mimi nimechoka nilale, watoto wasisome. Mkulima asiende shambani kulima, bwana mimi silime na majani yamejaa shambani kupalilia. Ina maana watu wasilime tena. Kwa hiyo swala la kuchoka lipo, lakini wachezaji wajifunze kutoka kwa wenzao nyuma. Wachezaji wa zamani, mimi nakumbuka kwa akili yangu, Yanga ilikuwa haifanyi usajili dirisha dogo wala kwa mwaka. Yaani mwaka mmoja, miaka miwili Yanga haifanyi usajili. Kikosi hicho hicho kinatembea ligi ya mwaka huu, ligi ya mwakani, labda ligi ya mwaka kesho kutwa huko ndio unaweza wakachukua B wakaweka pale. Sasa hivi vitu hivi wanatakiwa wajifunze. Wachezaji wa zamani wasiwaache nyuma, wawashike mkono, wawaambie kwamba swala la kucheza huku sisi, kwamba wao wachezaji wa zamani walikuwa wanacheza. Kwa hiyo Yanga usajili sisi tunaona sasa hivi, leo unasajili, kesho unasajili, kesho kutwa, lakini Yanga zamani ilikuwa isajili hivi. Inasajili kwa miaka mitatu kwa mara moja na anatoka mtu B. Mfano mfupi, mchezaji nani huyu wa kutoka Kongo, nani huyu?
Wa kocha sasa hivi?
Zamani kabisa. Nonda Shabani. Nonda Shabani amekuja mchezaji wa kimataifa, amecheza hapa, amecheza Afrika Kusini, amecheza Ulaya. Lakini pale Kaunda alikuwa anashika.